Saizi.
Kweli tumewahi baba.
Kwa nini?
Tatizo mama alikuwa anajisikia vibaya shambani, nikaona sija kaanguka.
Saa 7 kasoro sasa hivi mnarudi afu nasema mama anajisikia vibaya. We mama anatembea vizuri kabisa, mzima kabisa, anamwaga mkono unasema naumwa. Mnaleta uvivu. Eh? Saa 7 hii. Nyinyi ndio mnarudi saa hizi kweli? Eh? Shemeji, wewe nao unaongoza vitu kama hivi? Mimi nilitegemea labda mtakaa mpaka jioni, mnarudi saa 7 hii. Hapa anasema hivi. Hapa mkitaka tuelewane vizuri, nataka kazi ifanyike kama nilivyopanga. Na si vinginevyo. Tumeelewana? Nataka tu kula kula bure tu, si ndio? Hapa kula, ufanye kazi ndio unakula. Na taratibu zetu tulishasema, tulikubaliana kwamba kula hapa ni saa 12 jioni. Wewe umerudi saa 7, urudi saa 4, utajua mwenyewe. Utaishi hivyo hivyo mpaka jioni ndo tunakula hapa. Na kama mnahisi hapa mnaonewa, basi ondokeni. Tafuteni sehemu nyingine mkakae. Nani anataka kulisha watu bure tu hivi hivi? Ukae tu unakula kula tu, unakula kula tu. Choo kinajaa nini? Unaona maisha safi kabisa. Hapa kazi tu. Sio mnafanya masiala hapa. Mimi upuuzi upuuzi hapa sitaki. Kama mmeona hapa pana kushindani, ondokeni. Sina mjadala na mtu. Ingieni ndani, mtakaa hivyo hivyo mpaka saa 12 jioni. Ndio tunakula hapa. Tumalize. Ali! Ali! Wewe Ali! Ha? Hebu njoo.
Ah, mzee vipi tena huko? Tena huko.
Ulikuwa wapi?
Ah.
Wakati mwingine unaitwa unaitikia haraka haraka. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nimekuita hapa na kukupa maagizo. Maagizo ambayo nakuachia hapa, uwe makini kwanza. Ushaelewa vizuri?
Hey, fresh.
Wale wapuzi hakikisha wanafanya kazi ndio unawapa chakula wanakula kabisa.
Ah, vibaraka.
Awe wasile bure tu.
Ah. Ah, hiyo imefika hiyo.
Tena uwe makini katika hilo. Wasile bila kufanya kazi. Na kula saa 12 jioni.
Imefika. Eh.
Mchana marufuku.
Eh.
Umenielewa vizuri?
Ya, nakupata vizuri.
Na kule shamba unakwenda kule kuangalia. Wewe ndio msimamizi. Shamba kubwa lile. Linatakiwa lile shamba liishe. Hatuna sababu ya kutafuta watu wengine kuja kulima. Walipa hela wakati wapo watu wanakula bure tu.
Mzee, mimi nakupata vizuri.
Umenielewa vizuri eh?
Nakuelewa vizuri sana.
Nataka uwe na roho ya kijasiri kabisa. Fuata nyayo zangu.
Mimi ndio maana nakukubali mzee wangu. Umeelewa?
Kuwa kama mimi, jasiri kabisa.
Hawa mbona kwangu mimi vibaraka tu.
Basi nakutegemea.
Umeelewa? Mimi ndio maana nakukubali mzee wangu kwa sababu gani?
Ndio.
Unavyoniona kwanza natamani niwe kama wewe. Kwa sababu wewe mtu una roho ya peke yako.
Sawa kabisa. Sawa.
Yaani katika kuzunguka kote sijaiona hapa mtu awe na roho kama yako.
Sawa kabisa.
Na mimi nataka niwe kama wewe.
Sawa kabisa.
Yaani roho yenyewe nataka iige kwako.
Basi sawa. Safi kabisa. Nasema hivi, fuata nyayo.
Usijali mzee wangu. Pamoja. Yaani hawa mdwala atauchola wenyewe.
Basi usiongee mengi, si umeshanielewa? Basi tumeshamaliza.
Usipate shida.
Mimi naenda kuwajibika kidogo.
Usipate shida mzee. Poa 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 poa.
Asante.
Tupo pamoja mzee wangu. Ah! Yaani wewe una roho ya Pilato. Ya peke yako.
Vipi, mbona amekaa sasa mama?
Halo, mama anajisikia vibaya sana.
Anajisikia vibaya kabisa mzima, wanasema anajisikia vibaya. Mimi ndio maana nawaambia kila siku naonekana mzee Pilato anawanyanyasa. Kila siku naonekana mzee Pilato ni mkorofi. Kisa nyinyi tu masuala yenu hayo. Mama huyu mzima kabisa kakaa hapo mzima, mimi toka niko kule namwangalia ni mzima haumwi, yeye kakaa, wewe unalima toka asubuhi unahangaika na sijui vijaba sijui vingapi sijui 10. Sasa jamani, huoni jani linaenda lile jani, ona majani yanaenda. Na kila siku mnagombana mzee Pilato, unaonekana mzee Pilato ni mbaya, mkija shambani unalima wewe, mama kakaa. Sasa hivi mnatengeneza kila siku tu aonekane mbaya mzee Pilato.
Na uomba Mungu nimekuja mimi. Angekuja mzee Pilato, mnamjua? Mama mdogo mnamjua? Ehe, mimi nishaongea yangu, kila siku tuonekane wabaya. Haya poa, mimi naondoka. Kama nyinyi mnaona vyema huo unalima mwenzako kakaa chini, endeleeni. Na mnamjua vizuri mzee Pilato. Mkienda home msosi hamna. Mmefanya uvivu, atakuja kuangalia baadaye. Haya poa bana. Aisee rafiki yangu bwana, unajua unachekesha sana. Mimi sikufichi. Unachekesha mpaka mwisho. Yaani ukishaitwa tu maskini, maskini ni maskini tu. Yaani mpaka hata yaani toka tuje masaa mangapi? Masaa matatu si manne. Hata kuopoa kidagaa yani hamna.
Du, wewe uishiwage maneno mwanangu.
Sio siishwagi na maneno, ukishaitwa maskini maskini tu.
Da.
Tatizo lako Dani mbishi, mimi nakwambia mbishi wewe.
Zote hivyo hivyo.
Habari zenu?
Salama dada. Habari?
Salama. Samahani kaka, nilikuwa naomba unisaidie kuchota maji.
Tuheshimiane ujue dada. Tuheshimiane tena, heshima ifuate mkondo wake. Yaani wewe umeshindwa tu kwenda kuchota maji mpaka wewe kaka tuzini nichote maji. Wewe kama umekuja kufuata nini kila siku uchotage wewe? Yaani umeshinda maji, na maana maji yanakuunguza, maji ya moto au wewe udongo utaweza utamomonyoka.
Dada, njoo nikusaidie mimi mwenyewe. Maana naona jamaa kusimanga.
Alafu sikiza nikwambie kitu na wewe nawe. Wewe uweze ukajifanya wewe ndo msamaria.
Hawafanyi hivyo.
Sio hivyo wewe na wewe utabaki maskini kama mwenzako huyu mjinga wewe.
Hawafanyi hivyo. Dada, acha nikusaidie.
Sio hawafanyi hivyo. Yeye anashindwa nini kuchota maji mpaka anitume mimi?
Acha nikusaidie tu dada. Maana watu wengine bana. Duniani hapa tuko wengi bana.
Saidianeni, si maskini wote, saidianeni. Nyie wote maskini, saidianeni. Chote. Wengine vipi bwana? Alafu na wewe sikia nikwambie kitu.
Sawa, hamna shida.
Wewe sikia nikwambie kitu. Alafu akili hiyo kwa wadada kama hawa yani sipendagi kinama yani. Yaani hamna mishobo ambazo sizipendi kama hizo. Yaani yeye ameshindwa nini kushuka na kuchota maji mpaka nani? Yaani katika watu ambao wananikeraga wewe unanikera. Umeniboa kinyama yani. Kwa hiyo ikiwezekana tuondoke.
Mimi muda bado.
Sio muda bado, wewe tuondoke. Wewe mtu anakuja tu umjui alafu wewe ndio unisaidie kuchota maji. Yeye anashinda nini kuchota maji mpaka umsaidie?
Haya, twende na kukuta.
Ah, sio twende nakukuta, mimi naondoka. Sasa ole wako mzee Pilato unamjua jinsi alivyo. Wewe kaa kaa hapo hapo wewe.
Mbona mwenzako anaongea sana?
Dada yule kawaida yake bana. Kila mtu Mungu kila mtu amemuumba kwa mazingira yake tofauti. Yule na akili yake. Ndio hivyo tena.
Inasikitisha sana.
Ndio. Ah, dadangu, kwani hayo maji unaenda kufanyia nini?
Naenda kutumia matumizi yangu ya nyumbani.
Matumizi ya nyumbani? Mbona kama maji machafu hivi?
Haya maji yamenikuza mimi toka nikiwa mtoto. Kwa hiyo nimeshayazoea.
Toka ukiwa mdogo. Yaani umekulia haya maji.
Ndiyo.
Eh.
Samahani kaka, kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel. Sijui mwenzangu.
Naitwa Umbrella.
Jina zuri bwana. Majina ya kizungu hayo.
Asante. Kawaida. Okay, nashukuru sana. Mungu akutie moyo huo wa kusaidia watu. Bye. Asante sana.
Sawa.
Sawa.
Hivi mama, Haya maisha tunayoishi hapa hivi ni lini yatakuja kuisha?
Hayo yote achana nayo mwanangu. Ukiwa kwenye chini ya himaya ya mtu, mwachie Mungu. Haya ni mapito tunapita katika hii dunia.
Matatizo yako yatakwisha siku utakapokufa. Unaongea nini?
Msamehe shemeji,
Nani anakunyanyasa?
msamehe shemeji.
Nimsamehe nini? Hakuna cha kumsamehe. Wakati mnaongea hapo wote mnashirikiana sasa mnaniambia mimi nimsamehe? Sikiliza nikwambie. Mimi sikumuita mtu hapa. Nyinyi shida zenu ndio zimewaleta hapa. Na unategemea utaishi vizuri bila kufanya kazi? Sikiliza bwana. Hapa wewe unyanyaswi. Hapa unyanyaswi na mtu yoyote. Kinachokufanya uwe hivyo ni umaskini wako uliokuwa nao na shida zako. Mimi nilikuita hapa. Na ukiona unanyanyasika ondoka. Hapa hujaitwa. Nilikuletea barua mimi uje hapa. Sikiliza bwana. Hapa unyanyaswi, hapa unakula kwa shida kwa sababu ya umaskini wako wewe mwenyewe. Fanya kazi utakula. Wewe unataka ule tu bila kufanya kazi? Hicho kitu hapa hakipo kabisa hapa. Hakunyanyasi mtu hapa. Shida zako. Unajua nimepitia wapi mimi mpaka kufikia hapa? Unakaa unaongea ongea unafiki tu hapa. Umbea tu ndio ulokuja hapa. Nanyanyaswa maisha mpaka lini? Mpaka mwisho wa maisha yako. Ukifa ndo shida za kuepuka. Umenielewa? Mimi ndo nimekuleta duniani. Sikitika na Mungu wako. Mama, eti shida zitaisha lini? Unataka ziishe lini? Kufa shida zikuishie. La.
Mama, naona unafagia fagia hapa.
Ndiyo nafagia.
Ila nimepita shambani kule nikakuta matunda nikaokota nikaona nikuletee.
Ah, shambani. Nani alokuruhusu kuchuma hayo matunda kule shambani?
Sijachuma baba, nimekuta yameanguka.
Nakuta yameanguka.
Ndio.
Hebu tuone. Hii ya kuanguka hii. Tunda lina ubichi kabisa, linaonekana kabisa limechumwa, unasema limeanguka wenyewe hili. Alafu hata kama limeanguka, nani aliyekuruhusu wewe uokote? Unasahau kama haya ndio yanaleta mzunguko wa hela humu ndani. Unapromosha promosha tu, si ndio? Kumbuka, hapa ndo kwa Pilato. Hapa kanuni lazima zifuatwe. Sitaki mambo ya ajabu ajabu hata kidogo. Kama pamekushinda hapa, naondoka. Mtu yoyote, sio wewe tu, anaenda zake. Hapa sheria lazima zifuatwe, sheria zangu. Sina mjadala. Nimalize.
Pole mwanangu,
Asante.
haya yote ni mapito.
Wewe bora tuondoke bwana. Mambo gani bwana? Na laiti kama ningejua kwamba tunakuja huku na nisingekuja kabisa.
Ah, ushaanza sasa na wewe. Ushaanza.
Ah, sio nishaanza. Hizi hazi za kwako wewe, sio mimi. Mimi nije kwenye madimbu kufanya nini? Na laiti kama ungekuwa ningejua kabisa tunakuja huku nisingekuja. Basi sawa, tungesema labda tumekuja wavua samaki, tungeona wa samaki. Wako wapi sasa?
Sawa mwanangu, basi tuondoke basi. Tuondoke, hamna no.
Una nini mwanangu? Ni samaki hao ndo walikuwa wanakuja tena.
Ah, samaki kuna samaki gani bwana humu wewe?
Wapo samaki humo ndo walikuwa wanakuja hao tena.
Yeah. Hamna cha samaki, hamna cha nini bwana. Wenzetu.
Ah, mwanangu umenitafuta pakubwa tunaona. Mama vipi? Mbona naona kama haupo sawa?
Yaani wewe acha tu mwanangu, ni hapa nahisi tumbo linatetemeka, yaani njaa inaniuma vibaya mno.
Halo, Alijuni. Samahani kidogo ndugu yangu. Samahani kidogo, naomba tuongee pembeni kidogo. Kuna shida. Mwanangu wewe. Alie, samahani bwana, nilichokuitia hapa. Ni mkubwa, hali yake sio nzuri kabisa ndugu yangu.
Vipi anaumwa?
Haumwi isipokuwa ana njaa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie ndugu yangu hata kidogo tu chakula.
Sasa ana njaa mzee. Mnajua kabisa sheria mzee hapa. Sasa kama mtu ana njaa, mimi namsaidiaje? Kama hamjafanya kazi leo siku toka asubuhi ndio kukucha na waona tu hapa nyumbani. Mmekaa kaa tu. Na hamjaenda kufanya kazi yoyote na mnategemea mimi nitoe chakula. Ha? Mnataka mzee Pilato aje ninyonge?
Njaa inamuuma sana ndugu yangu.
Sawa, njaa inamuuma, mngeenda kufanya kazi at least. Hamna chakula sasa. Mimi nafanyaje?
Ndugu yangu saidie.
Labda kukusaidia tu.
Ndio.
Kusaidia. Mbwa wangu jana usiku nilimwekea chakula. Sijui mbwa wangu atakuwa anaumwa maskini wa Mungu. Ah. Alibakiza chakula mbwa wangu ule. Hajala yani kadokoa dokoa kidogo sana hajala yani. Labda nikuletee hicho kitakusaidia.
Sawa, saidia tu hata hicho hicho kwa sababu tunamnusuru ni mtu. Basi hakuna shida, niletee tu hicho hicho.
Haya poa. Ila angalieni hicho. Chakula hicho. Nakwambia tu hicho. Hata kama ni kidogo hicho, lakini itakiwa mfanye kazi kwanza alafu ndo mle.
Mama, nimepata kidogo hichi.
Asante mwanangu.
Sasa unasikia mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi kwanza unatakiwa ujue kwamba mimi wewe ndo nakutegemea sana kiasi kikubwa sana. Kule kazini mimi unajua kabisa kule naaminika kule.
Sawa sawa.
Nakubalika kutokana na elimu yangu na ujuzi wangu niliokuwa nao. Sasa kuna mchongo mmoja nataka nifanye.
Ah.
Kabisa. Huo mchongo utabadilisha maisha yetu.
Wacha wewe.
Tutaongeza mashamba, tutafuga sana kuku, ng'ombe, mbuzi na nini na kadhalika.
Sawa sawa.
Yaani tunataka tuonyeshe mfano hapa katika hiki kijiji. Mashamba yale yataendelezwa vizuri kabisa. Wale vibarua wetu wale, nadhani unawajua.
Yale matrekta yetu Ah.
Wale ndio watakuwa kazi yao kulima usiku na mchana. Sasa wale watalima kama misukule
Hiyo limekaa vizuri bwana.
usiku na mchana. Afu ikiwezekana hata mlo kidogo unapungua. Akiwa kishiba sana utakuwa hawezi kufanya kazi. Si unajua
So kwanza alivyo wote wamenenepa ujue. Wanenepe hapo walikuja wamekonda wale.
Sasa tunataka tuhakikishe kwamba wanafanya kazi kulingana na sisi tunavyotaka.
Sawa sawa.
Tunaelewa vizuri?
Hapo mmekupa.
Na wewe uhakikishe kwamba unasimamia vizuri kabisa. Unajua kabisa mimi sasa hivi kidogo imebanwa shamba kule, sipati muda wa kwenda na kutegemea wewe kila sehemu.
Naelewa. Ah, kila sehemu mimi nafanya.
Basi fanya hivyo.
Mimi mzee nimekuelewa vizuri. Na unajua kabisa mimi mwanao roho yangu inakopi kwako.
Eti.
Na vile vile mnavyoniona, mimi nataka kila kitu hapa tumiliki sisi.
Ndio. Basi kabisa.
Sisi ndo sisi, wengine mafisi.
Ndio.
Kusiji nani yoyote hivi, kuna yoyote anayeleta mbwembwe mbwembwe hapa?
Itoke wapi? Na mimi nakwambia tukipata pesa nyingi sisi baadaye mimi nagombea hapa udiwani mwenyekiti.
Sisi. Umeona sasa?
Ndio malengo hayo.
Wote chini. Sasa piga chini wote.
Sasa safi.
Hakuna mtu yeyote sijui alete sijui ng'ong'o nini.
Hakuna.
Na matrekta yetu kazi kama kawaida.
Ndio.
Usipate shida mzee wangu. Hilo mbona limekaa vizuri?
Uyasimamie vizuri, simamia vizuri.
Limekaa vizuri. Mimi kwangu mimi unajua kabisa, unanijua sasa hivi roho yako ile ishahamia kabisa kwangu.
Kama nilivyokuambia, wewe waswage, waswage kabisa, wakalime.
Wale punda wetu wale.
Walime sana tu, sana.
Oho. Mimi nishakuelewa vizuri mwanangu, lakini kuna sehemu nataka nielekee mara moja.
Ah, okay, uchelewi.
Na maana hapana sichelewi. Na nikitoka huko nataka nipitie mpaka shambani, niende nikaangalie wale trekta zetu zinavyofanya kazi.
Ndio. Ndio.
Na nikitoka kule,
Kawaangalie.
kwa sababu hizi kazi zote lazima wafanye.
Sawa.
Kwa hiyo unajua niko karibu sana na wasimamia sasa hivi.
Basi wewe fanya hivyo.
Ila sasa hivi wanafanya kazi, wanafanya kazi.
Kweli eh? Sasa na mimi niko busy sana na kazi, sinashindwa kwenda kukagua na kutegemea wewe.
Oh. Ah, usipate shida mzee wangu. Ngoja niende mradi niwahi kuwapitia.
Basi fanya haraka.
Poa.
Asante.
Damu ya mwanangu. Sawa, tumefanikiwa kutoroka baba, lakini sasa mwanangu, tutakwenda wapi? Bora tu tungerudi pale pale tukavumilia.
Mama, mimi kurudi pale hapana, siwezi nikakaa sehemu na nyanyaswa, watu wanakuwa na roho za simba, roho za wanyama wakali wale. Mimi bora tu nikae niishi, yani bora tu nilale porini kuliko nikakaa na wale mabwana. Wale watu sio wale.
Sasa kama ni wanyama mwanangu, tutalala wapi? Tuseme tulale porini. Porini kuna wanyama wakali, kuna majambazi, kuna vibaka. Ndio tutakwenda kuteketea huko zaidi mwanangu. Bora tu tukayavumilia yale mateso. Dunia imebadilika mwanangu.
Habari zenu? Alo nyie. Vipi?
Habari kaka.
Safi. Vipi jamani? Vipi? Mbona mmejinamia hapa? Kuna tatizo gani?
Ni kweli kaka, ni story ndefu sana.
Nini tena?
Sisi bwana tulikuwa tunaishi na baba yetu mkubwa.
Ndio.
Yule baba yetu mkubwa alikuwa na manyanyaso sana, yaani anatunyanyasa sana.
Aha.
Basi sisi tukawa hatuna budi, tukatoroka, tumetembea, mwisho wa siku tumefika hapa, tumekaa, tunatafakari wapi twende, na wala hatuna pa kwenda, na wala hatuna mbele wala nyuma.
Mlikuwa mkiishi wapi?
Kwa tukiishi pale.
Poleni sana. Hizo ni changamoto za kimaisha. Sasa mimi na kibanda changu hapo juu.
Ndio.
Hapo juu hapo nafuga fuga kuku.
Ndio.
Mimi nataka niwachukueni mwende mkanilindie hicho kibanda. Sasa sijui itawezekana.
Ah baba, tutashukuru. Tutashukuru baba, maana tulikuwa hatuna pa kwenda. Mungu akuzidishie baba. Hapa tunatafakari hatuna mbele wala nyuma.
Pole sana. Hamna tatizo. Sasa hebu chukueni mizigo yenu twendeni.
Tutashukuru baba. Asante babangu, Mungu akusaidie.
Twendeni. Haya, tuko pamoja.
Mungu akulipe baba.
Haina tatizo mama yangu. Amkae twendeni hapa sasa hivi.
Haya, haya, asante.
Twendeni. Poleni sana. Matatizo ya dunia tu jamani haya.
Tunashukuru.
Twendeni.
Sawa?
Ndio.
Humu ndani kuna mifugo.
Sawa sawa.
Sawa? Humu ndani kuna mifugo. Ile pale ndio nyumba ya kulala.
Sawa. Sawa.
Humu nafuga kuku.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Masharti ya hapa, mboga za majani chumeni. Nazi angueni. Lakini mambo mengine yote mniachie mimi. Sawa?
Sawa.
Nikija huku tutajua tufanye nini. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Hamna tatizo. Hapa kaeni, hakuna mgogoro wowote hapa, hamna tatizo lolote.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Hamna tatizo. Sawa.
Nashukuru sana.
Sasa hapa hebu una simu?
Ndio, simu ninayo.
Unayo?
Ndio.
Si niandikie namba yako ya simu hapa.
Sawa.
Niandikie.
Yeah.
Ndio hii eh? Sawa. Nitakupigia baadaye.
Sawa, hamna shida.
Hamna tatizo. Basi mimi niache niondoke.
Sawa.
Sawa eh? Basi tuko pamoja. Haya.
Hao ndazimu wako wapi?
Sijui mimi nimezunguka shambani, nimezunguka wapi huko kote kote sijamuona mtu yoyote. Toka jana.
Hawana marafiki kwani hapa?
Wapi? Ya wale wapate marafiki.
Kwa hiyo atakuwa ametoroka.
Haisi.
Wameshindwa eh?
Wameshindwa.
Kwa hiyo unasemaje?
Fresh. Sababu pesa ipo, tuna watu wengine wanakuja kufanya kazi. Sasa hamna shida mzee wangu. Wewe tena? Ha! Bwana wewe. Ehe. Vipi ndugu yangu?
Ah, safi tu ndugu yangu.
Hasa kuna faida gani ya kuondoka nyumbani bila kuaga?
Aro pale baba yako alikuwa anatunyanyasa sana.
Babangu huyo?
Ndio.
Ah, sio kweli.
Ni kweli alikuwa anatunyanyasa, ndo kwanza alikuwa hapendi sisi tuishi pale. Kwa sababu kila neno atakaloongea alikuwa anakazia kwamba mambo yenu mateso yenu yataisha pale ambapo nyinyi mtakapoondoka hapa nyumbani.
Kwa hiyo wewe ndo kwaona vyema muondoke.
Ndio.
Sasa mimi nilijua labda mmeenda town huko, mmeenda kwa janja zaidi, kwa akili zenu zikajiongeze. Hasa kumbe mko humu humu tu.
Ndugu yangu kiukweli tuko karibu hapa hapa, kuna bosi mmoja anafugia kuku hapo, kaamua kutustiri, katustiri pale
Kwa hiyo ni maeneo gani?
maeneo ya hapo bondeni hapo.
Hapo kuna nyumba hapo?
Ipo nyumba hapo ndio nikuonyeshe.
Wapi?
Hapo bondeni, unaona nyumba hiyo ya bondeni?
Ah, pale hivi.
Hapo hapo.
Ah, haya poa.
Haya ndugu yangu.
Sio mbaya, lakini mimi nilikuwa naenda zangu hivi.
Haya.
Nyinyi kama kondoo mliopotea. Kuna wakati mtarudi kundini.
Ah, mimi siwezi kurudi pale ndugu yangu. Nirudi nife.
Haya poa.
Daniel,